Yanakuwinda wewe mwenyewe, hukujua kutumia emotions zako. Ndio maana wataalamu wamekuja na theory mpya sasa hivi ya miaka ya 90, wanaita emotional intelligence, werevu wa kihisia. Yaani kuna saa unatakiwa usikie hisia zako zikija, usikie kabisa inakuelekeza kuongea kitu fulani au kufanya kitu fulani, lakini uziambie mm-mm, mm-mm, mm-mm. Siwezi, hicho sitasema, hicho hapana, hicho hapana. Ukifikia hiyo hatua, wewe umekuwa na emotional intelligence. Haleluya. Kanuni rahisi ni hii: sema kitu ambacho una uhakika hata kesho hakitakuletea madhara. Kabla hujasema jiulize, hivi hiki kikibuma kesho inakuwaje? Ukiona kina madhara, funga mdomo wako. Zipo tafiti zinaonyesha wanawake wanaongea maneno mengi kuliko wanaume. Nadhani siku moja pia dokta alisema hapa mbele, nitaongea lakini pia nitabalance kwenye hizi research. Inaaminiwa kwamba wanawake hutumia karibu maneno 20,000 kwa siku, wakati wanaume hutumia takriban maneno 7,000. Hii ilienezwa na Lon Bresndine katika kitabu chake cha The Female Brain. Kwa hiyo kuna saa unashangaa amenyamaza, 7,000 yameshaisha, hana mengine tena ya ziada. Japo watafiti wengine kama Dr. Matthias Mell wanapinga kwa madai kuwa alikuta wanawake wameongea maneno 16,215 na wanaume 15,669, ambayo kwa tafiti ni kama zina uwiano, ila kwa namba zimepishana. Mmesikia haya matokeo ya hii research ya huyu jamaa? Au nirudie tena? Wanawake 16,215, wanaume 15,669. Wamepishana kwa maneno mangapi? Nione kama kuna mtu ambaye hisabati naye haikumsumbua sana. Narudia tena. Wanawake waliongea maneno 16,215 na wanaume 15,669. Tofauti ya maneno mangapi? Kristo wa neema yote. Kalkuleta zimeharibu watu kabisa. Kwa yeye Dr. Matthias akasema sioni tofauti kubwa. Lakini ukiangalia kuna tofauti kama 1,000 na kitu 16,215 na 15,669. Tofauti ni ngapi? Kwa hiyo sio mengi sana. Wanawake wanaongea kwa msukumo wa hisia na mhemko. Mwanamume akinyamaza, mwanamke anadhani hapendwi au anampotezea. Sio kweli, ni kwa sababu hana cha kusema. Sentensi za mwanamume ni fupi kuliko za mwanamke na zimepangwa vizuri zaidi. Kwa kawaida huwa ni uwazi, rahisi na zenye hoja na hitimisho. Kanuni muhimu ya kuzungumza na mwanamume ni hii ifuatayo: tumia sentensi rahisi. Mpe jambo moja tu la kufikiria kwa wakati mmoja. Mkilimaliza hilo, mletee tena hoja nyingine. Usimwambie maneno haya, na matatizo, na matatizo. Eti mwanaume unamchanganya, matatizo ni nini? Fafanua. Niliwaambia usimwambie mwanamume naomba hela ya matumizi. Bado unamchanganya, matumizi yapi? Shilingi ngapi? Yaani ubongo wake una maswali mengi. Ukitaka mume wako afurahie, mpe maneno yaliyo tayari, yaani yamenyooka. Shilingi 15,000 kwa ajili ya matumizi ya Jumapili, maana pia kuna wageni wanakuja, nahitaji nikanunue na kanyama kidogo ili waweze kula. Mwisho wa kunukuu. Ndume itakuelewa na itatoa hela. Ila ukiweka katika kufunga funga, hawaelewi. Ukimpa mambo mengi au sentensi tata, anapoteza hamu ya kuongea. Kwa mfano, wanawake asilimia kubwa wanahitaji wanaume watabiri tu kwamba ana shida gani. Nataka kuwaambia dada zangu, wanaume sio manabii, waeleze direct shida iliyopo. Eti kwani we huoni? Haoni. Usimpe mambo mengi, na ukiongea ongea straight. Hey, Wanaume hii sentensi inayosema wanaielewa sana na inaleta mgogoro mkubwa kwenye mawasiliano. Labda niweze ku declare interest yangu hapa mbele. Wakati nafanya masters ya saikolojia ya ushauri nasaha, kipengele ambacho nilijikita zaidi, nilifanya utafiti juu ya jinsi mawasiliano yanavyoweza kujenga au kubomoa ndoa. Kwa hiyo nilijikita hapo zaidi, niligundua vitu vya ajabu. Sikia sentensi, wanaume wote walioko hapo watanikubalia kwamba ndivyo ilivyo. Akiongea mume wako, mpe nafasi aongee. Ukimkatiza anachanganyikiwa. Ubongo wake unatafsiri kuwa ni shambulio. Hivyo atajitetea kwa ukali, kunyamaza au kuondoka. Umesikia wenyewe wamejibu huko eh? Yaani ukitaka awe vizuri, ikifika zamu yake ya kuongea, muache aongee. Sasa mmoja akaniuliza, "Pastor, kwani kuna shida gani?" Yaani ubongo wake kuna namna unatafsiri hizo taarifa. Sasa kwa nini wanawake wanakatiza mazungumzo? Ni kwa sababu wao kila sentensi wanaitafsiri na emotions. Kwa hiyo unaweza ukaongea kitu, mama huku hewa imejaa, anashindwa kupumua. Yaani ukimpima hapo pafu limejaa. Anataka aseme. Kwa hiyo subiria hapo kabla sijasahau, hapo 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 kwenye hiyo habari hiyo hiyo. Mwanaume anakuambia, acha nimalize. Sikia hii. Akiongea nimesema mpe nafasi aongee amalize vizuri. Nakwenda kuwapatia akina mama bonus sasa hivi hapa, jiandae ya kuniuliza swali moja direct hapo ulipo baada ya sentensi ifuatayo. Kwa hiyo ikiwa una swali moja direct, utanyosha mkono, utapelekewa microphone, utaniuliza, nitalijibu kwa haraka. Ubongo wa kiume hauwezi kuchanganya vitu vingi kwa wakati mmoja. Hii nimeikazia na kuirudia. Atafurahi sana ukiongea mada moja ukimaliza. Ikishaisha, ili mwanaume afurahi zaidi, mwambie kabisa, ninaona hoja ya ada ya mtoto tumeimaliza. Atakwambia hiyo imeisha. Mwambie, je, niongezee tena habari ya kununua vitu vya usafi ndani? Sikia majibu ya kiume. Ongea au acha, tutajadili kesho. Ukisikia neno acha, mwambie nimesikiliza, tutajadili kesho. Hawezi kukuambia pale pale, lakini kwenye moyo wake anasema hapa nina mwanamke mwenye akili. Ila ukimwambia tuyamalize yote leo leo.
Tumejifunza changamoto ambazo wanaume hawapendi kufanyiwa na wake zao.
Ndio.
Sasa mimi nina swali. Kwa nini katika yote yao ambao unakuwa umemtendea mwanaume lakini hawaoneshi, pengine hata hawalii? Yaani unaweza kushangaa umefanya jambo ambalo ni baya. Kama hayo yote walikuwa nayo siku zote, kwa walikuwa wamehifadhi. Sasa hawakuonyesha kwamba hili jambo ni baya. Na jambo lingine nilitaka niongezee hapo hapo, hata misibani. Yaani anaweza kawa amekufa mama au baba katika familia yenye watoto watano, labda mmoja ni mwanaume, lakini yule mwanaume halii, yani kiasi kwamba unaona ni kama huu msiba haujamgusa hivi.
Asante sana. Namba moja, katika makuzi wanaume wanavyokuwa wakiwa vulana kama waliokaa hapa, kuna hiki ambacho tunakifanya na kinaingia kwenye subconscious yetu. Wanavyoendelea kukua watoto, anaweza akaumia kidole, anaweza kupata shida yoyote. Huwa tunawaambia mwanaume hafanye nini? Halii. Hiyo inamjenga, anakuwa nayo mpaka utu uzima. Na ni ngumu saa nyingine kumwambia mke wake unanikera ABCD. Na hii ni hatari, kuto kumwambia unayakusanya. Ukiyakusanya mwenzako hajui, kwa unabaki nayo. Ni vizuri kwa ndoa yoyote kuwa na muda wenu wa kuongelea mambo ya namna ya kujenga ndoa yenu. Hata magari yanapelekwa gereji, kuna saa ipelekeni ndoa yenu kwenye service. Na service huwa haipelekwi sehemu tu yoyote.
Pangeni muda, mnaenda ambia mwenzangu, kaa hapa, saa imefika. Ni mambo gani unaona katika hii ndoa ni yaboreshe ili ndoa yetu iende vizuri? Na mwenzako akikwambia mambo yake usiyapuuze, maana yanaweza kuwa madogo kwako lakini makubwa kwake. Acha atoe vyote moyoni. Akivitoa vyote moyoni, kuna maeneo utagundua ulikuwa unachemka, utaanza kuyarekebisha vizuri. Kwa asili wanaume si wepesi kuongea shida zao, maana wanajiona wakiongea shida zao ni kama vile wamejishusha hadhi. Hii imewaumiza kwa miaka mingi sana. Wanakufa wakiwa na pressure, mambo ya stroke, msongo uliopitiliza, wanaumia sana. Ndiyo sababu ninahisi inabidi huko baadaye tuanzishe klabu ya wanaume ambayo tunakutana. Unaambiwa amekaa hapo, tunazima kamera na simu zinakaa pembeni. Unaambia kila mmoja eleza mgogoro unaopitia. Mchungaji Hananja akasema wengine wanalia huko bafuni, na akitoka kimuuliza bwana vipi, anakuambia sabuni imeingia machoni. Lakini kiukweli alikuwa anapambana na jambo fulani. Mungu atusaidie sana. Mungu awabariki wanaume wote. Ndugu zangu wanaume, wewe ni baba bora, hata kama unaambiwa una madhaifu, wewe ni simba, wewe ni mpiganaji, wewe ni mwanajeshi. Pambana kiume, songa mbele, usikimbie familia, usijinyonge, pambana hadi kieleweke, hadi uzee. Bwana awabariki wanaume wote.